Karibu sana mpendwa mtazamaji, ni Abuna Liberio, Father Liberio, Padre Liberio. Tunatazama leo hii kipengee cha adjective au adjective, ambapo kwa Kiswahili tunasema kivumishi, kwa lugha ya Kiarabu ni sifa. Sifa tu. Nikisema sifa, kwa anayeongea lugha ya Kiswahili anafahamu sifa. Sifa inaelezea habari nyingi juu ya nomino au nauni au jina. Kwa hiyo sifa au kivumishi au adjective ni neno linalofuata baada ya nomino. Kivumishi ni neno linaloeleza zaidi juu ya nomino, yani juu ya jina. Inaelezea habari mbalimbali, inaelezea kuhusu nomino hiyo au jina hilo likoje. Labda linaelezea tuseme juu ya ukubwa wa nomino hiyo, juu ya idadi ya nomino hizo au nomino hiyo, au juu ya mwonekano wa nomino hiyo. Mfano tunasema kwa mfano mwanaume, tunasema mwanaume mrefu, mwanaume mrefu kwa Kiswahili, mwanaume mrefu, mwanaume mrefu. Tutasema rajulun tawilun, rajulun, rajulun tawilun, rajulun tawilun kwa Kiarabu, a tall man, mwanaume mrefu. Sasa Kiarabu kinavyo tenda au adjective au kivumishi kinavyofanya kazi katika lugha ya Kiarabu ni tofauti na kivumishi au adjective katika lugha ya Kiingereza. Kwa mfano tukisema tungesema rajulun tawilun, tunaposema rajulun tawilun, hii maana yake ni mwanaume mrefu. Lakini kwa Kiswahili tunasema mwanaume mrefu. Ni kama vile tungesema mrefu mwanaume. Au tuchukue mfano mwingine, tunasema kwa mfano kwa Kiarabu tungesema a big house. Tuseme kwa Kiingereza tungesema big house, big house, big house. Lakini kwa adjective kwa Kiarabu inabidi iwe house big, house big. Yaani kwa mfano albaitu kabirun, albaitu kabirun, albaitu kabirun. Sasa nyumba kubwa. Albaitu kabirun, nyumba kubwa. Albaitu ni nyumba kubwa, kabiru ni kubwa. Kwa hiyo tungesema albaitu, tuseme albaitu kabirun, nyumba kubwa. Sasa kwa Kiingereza tungesema a big house, so a house big, si kama unanipata. Kwa hiyo neno sifa au kivumishi katika lugha ya Kiarabu kinafanya kazi kama katika lugha ya Kiswahili. Kwa mfano tunasema nyumba kubwa, albaitu kabiru. Haya, mwanaume mrefu, mwanaume mrefu, la, rajulun, rajulun tawilun, rajulun tawilun. Haya, tunasema binti mrembo, tunasema bintun jamilatun, bintun jamilatun, yani binti mrembo, kama sio mrembo binti, sio mrembo binti. Aha. Kwa hiyo mara zote kivumishi katika lugha ya Kiarabu kinavyotumika katika mpangilio na kivumishi katika lugha ya Kiswahili vinaendana sawa sawa. Kwa hiyo twende mfano, rajulun tawilun, rajulun tawilun, maana yake mwanaume mrefu. Bintun jamilatun, bintun jamilatun. Sasa Kwamba huyu binti, bintun jamilatun, yukoje? Huyu binti yukoje? Kwa hiyo bintun jamilatun, kumbe huyo binti ni mrembo, ndio inaelezea. Albaitu kabirun, albaitu kabirun, albaitu ni nyumba. Sasa kabirun, kwamba hiyo nyumba ikoje? Ni kubwa, kabirun. Haya, kuna kitabun jadidun, kitabun jadidun, yani kitabu kipya, kitabun jadidun. Kwa hiyo hii jadidun ni kivumishi kinachoelezea kitabu kikoje. Kitabu ni kipya. Kwa hiyo tukirudia mwanzo mifano hii, kwa hiyo rajulun tawirun, rajulun ni mwanaume, yukoje? Tawirun ni mrefu, a tall man. Bintun, huyu binti yukoje? Jamilatun, ni mrembo huyo binti. Kwa hiyo kivumishi kinaeleza namna nomino ilivyo au idadi ilivyo. Tutaenda taratibu. Kwa hiyo kitabun jadidun, kitabu kikoje? Kipya. Kwa hiyo rajulun, bintun, albaitu, kitabun, haya maneno yote ni nomino au nouns au majina. Halafu tawilun ni tawilun, jamilatun, kabirun, jadidun, hizi ni sifa au vivumishi. Kwa hiyo tawilun mrefu, jamilatun mrembo, kabirun kubwa, jadidun mpya. Sasa tunasema kwamba kivumishi au sifa inaendana pia na jenda. Kwa mfano tungesema bintun jamilatun, yani kwa sababu imebadilika ile bintun jamilatun, unaona bintun jamilatun kama ilivyo, au tungesema bintun tawilatun, kwa hiyo inabadilika, unasikia bintun tawilatun, bintun jamilatun. Halafu kwa mfano tunasema kwa mfano ukubwa. Ukubwa katika jenda ya kiume ni kabirun, kabir, kabir. Kama ni ukubwa katika jenda ya kike ni kabira, inabadilika. Kabir, kabira. Haya, udogo, sakhir, sakhir, sakhir ni ya kiume sakhir. Ikiwa ya kike ni sakhira. Kwa hiyo jenda ndogo ndogo ikiwa ni kitu cha kiume ni sakhir, sakhir. Kama ni ndogo jenda au jinsi ya kike ni sakhira. Unaona inavyobadilika. Mwonekano, kama mwonekano wa mvulana ni jamil, jamil, yani handsome boy, jamil, jamil. Kama ni mwanamke anaitwa Jamila, inaitwa Jamila, inabadilika Jamila, mwonekano. Hivyo hivyo kama ni nguvu, kawiyun au kawi, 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 manake strong, kawi, strong man, kawi, kawi. Kama ni mwanamke ni kawia, kawia au kawiyatun, kawiyatun. Kwa hiyo kawia, kwa hiyo unaweza kusema rajulun kawiyun, rajulun kawiyun, mwanamume mwenye nguvu, a strong man. Au unaweza kusema bintun kawiyatun, bintun kawiyatun, inabadilika. Kawiyun mwanaume, kawia au kawiyatun au kawiyatun mwanamke. Kwa hiyo kumbe hata visifa au sifa au vivumishi vinaelezea kulingana na nomino au jina lililotangulia. Kwa hiyo kama jina ni katika umoja, sifa yake inakuwa katika umoja. Kama jina lilitangulia la wingi, na sifa yake inakuwa ni wingi. Kama ilikuwa jina lililotangulia ni la kiume, na jenda ya adjective inabadilika inakuwa ya kiume. Hiyo ndio Tumeweza kuona namna ambavyo neno sifa au kivumishi katika lugha ya Kiarabu inavyoweza ikafanya kazi. Kwa hiyo mara zote katika lugha ya Kiarabu kivumishi au adjective, matumizi yake, kwanza neno au nomino inaanza, halafu sifa inafata. Neno linaanza, sifa inafata. Kwa hiyo tumeona rajulun tawilun, rajulun tawilun, a tall man, mwanamume mrefu. Tumeona bintun jamilatun, binti mrembo. Bintun jamilatun, bintun jamilatun, binti mrembo. Tumeona albaitu kabirun, albaitu kabirun, nyumba kubwa. Kitabun jadidun, jadidun. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba jenda ya kike badala ya jadida, jadidun ingekuwa jadida. Kwa hiyo kwa mfano tawirun ni kwa mwanaume, kwa mwanamke ni tawilatun. Kwa jamilatun kwa mwanamke, si ndio? Kwa mwanamke tawilatun, kwa mwanamke, mwanaume ni jamil, jamilatun mwanamke, mwanaume ni jamil. Halafu tumeona kabirun hapa na kuchanganya sasa ili uweze usikalili yani. Kabirun, kabirun tumeona ni ya mwanaume, kwa mwanamke ni kabiratun au kabira. Ehe. Tumesema jadida, jadidun ni mwanaume, jadidun kwa mwanaume, jadida kwa mwanamke. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo albaitu kabirun, nyumba yangu ni albaitu kabirun, nyumba ni kubwa. Ningesema albaiti nyumba yangu, albaiti nyumba yangu, lakini albaitu nyumba yoyote, albaitu nyumba, albaitu kabirun. Basi ni hivyo. Nafikiri umepata kitu fulani kutokana na somo hili. Ni mimi Father Simon Liberio, kwa maarufu wananiita Abuna Liberio. Tulikuwa tunaangalia kivumishi ama sifa katika lugha ya Kiarabu na matumizi yake. Kwa ufupi tungesema sifa au kivumishi kinaendana na namba au idadi ya neno linalokuwa limetangulia, nomino inatangulia, halafu kisifa au kivumishi kinafata, lakini inategemeana pia na umri au kama ni tumeona nadhifu, nadhifu, nadhifatun. Nadhifu ni ya kiume, unaelezea mtu nadhifu wa kiume, nadhifu, nadhifu, nadhifu. Nadhifatun, nadhifatun unaeleza kitu kizuri au kinadhifu au kitu kisafi cha kike. Kwa hiyo kumbe lazima unapotumia matumizi ya adjective lazima uangalie vitu hivyo, uangalie viendane. Nomino iko katika wingi, sifa yake lazima iwepo katika wingi. Nomino iko katika jenda ya kike na kivumishi lazima kiwe cha kike. Huwezi kusema albaitu, huwezi kusema bintun jamirun, hapo watakucheka. Yani bintun jamirun haipo hiyo. Ni bintun jamilatun, inabadilika. Kwa hiyo ya kike, nomino ya kike inahitaji kivumishi cha kike. Nomino katika wingi inahitaji vivumishi katika wingi. Basi ni hivyo, nikutakie kila jema. Asante sana.